Kikosi cha Simba tayari kipo Marrakech nchini Morocco, tayari kwa mchezo wa raundi ya tatu ya hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika utakaopigwa dhidi ya wenyeji wao Wydad Casablanca. Mchezo huo unatarajiwa kujaa upinzani mkubwa, utapigwa saa 4 usiku kwa saa za Bongo kwenye uwanja Marrakech. Mchezo huo ni muhimu kwa kila timu kupata ushindi ili kujiweka kwenye mazingira mazuri kwenye kundi lao. Timu hizo hazijaonja ladha ya ushindi kwenye kundi lao. Wydad wamepoteza mechi zote mbili za kwanza, huku Simba ikitoka sare mechi zote mbili za kundi B. Kinara wa kundi hilo ni Jwaneng Galaxy mwenye alama 4 sana ASEC Mimosas, huku Simba akiwa na 3 na 4 ni Wydad Casablanca. Akizungumza meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally alisema kuwa maandalizi yamekamilika kwa asilimia kubwa. Kilichobakia kwao ni kuchukua pointi 3 zitakazorejesha matumaini ya kufika mbali kimataifa. Presha msimamo ipoje Simba? Ukiangalia msimamo wa kundi hautupi presha kutunyima pumzi kwamba lazima tupate alama 3. Tukipata alama 1 mbele ya Wydad tunakuwa tumejiweka kwenye nafasi nzuri mno. Tumebakisha mechi 2 hapa nyumbani. Wydad akija hapa nyumbani hakuna option mbili, bali ni moja tu, kumkamua. Akija tena Jwaneng Galaxy tunamkamua, atuachie alama 3. Hapo tutakuwa tumefikisha alama 6 na 3 za ugenini tutakuwa na alama 9. Mnyama anaenda robo fainali. Wachezaji waongezwa fitness ya kutosha chini ya Benchika na benchi lake la ufundi kwa pamoja wameweza kusimamia nidhamu ya timu. Sasa hivi timu yetu ni kama jeshi na hata fitness na wachezaji imepanda mno. Awali mengi alikuwa akizungumzwa kati yao ni kuwa wachezaji wetu ni wazee, ni waondoe hofu. Mashabiki wa Simba kuwa hivi sasa hawana tofauti na makomando. Kila mchezaji hivi sasa ana uwezo wa kupambana kwa dakika 120. Ni baada ya ujua Benchika ambaye ameongeza vitu vingi katika timu tangu atue. Mara baada ya kuanza kazi ya kukinua kikosi chetu, haraka alianza na programu ya fitness ambayo kocha aliona ndio tatizo. Hivyo kuelekea mchezo wetu dhidi ya Wydad Casablanca, ninaamini vijana wetu watakuwa fiti kwa asilimia kubwa. Morali ipo juu kambini Morocco. Kila mchezaji huku kambini morali yake ipo juu na wote wameonekana kuutaka mchezo huu kwa lengo la kupata ushindi pekee utakaotupa pointi 3. Katika kikao cha wachezaji na viongozi, wachezaji wenyewe walitoa ahadi ya kuipambania timu yao kwa kupata ushindi wa kwanza dhidi ya Wydad Casablanca. Tunataka kutuonesha kidonda ambacho wamekipata katika michezo ya awali iliyopita ambao Wydad Casablanca walifungwa dhidi ya Jwaneng Galaxy na ASEC Mimosas. Haitakuwa rahisi kwetu kupata ushindi huo ugenini kama si wachezaji wetu wajitoe kwa hali na mali kuhakikisha tunafanikisha malengo yetu ya kupata ushindi wa kwanza katika hatua hii ya makundi. Bonasi ongezwa kwa wachezaji. Bonasi siku zote ni siri kati ya wachezaji na uongozi, na kuelekea michezo hii mikubwa na migumu, basi lazima bonasi iongezwe kwa wachezaji na inakuwa mara mbili zaidi ya hatua ya kwanza Ligi ya Mabingwa Afrika ili morali iongezeke. Hivyo imeongezwa kwa wachezaji ni baada ya kuahidiwa kupewa kama timu itapata ushindi ambao utarejesha matumaini ya timu kusonga mbele hatua robo fainali. Wajipanga fitina za ndani nje ya uwanja. Tunazifahamu vizuri timu za Waarabu, kwani mara nyingi tumekuwa tukikutana nazo na kuandaa mipango ya ushindi kwa kuanzia ndani na nje ya uwanja. Kwetu tumejipanga katika hilo. Kikubwa tumewataka wachezaji wetu wenyewe kufanya kazi yao uwanjani, ambao ni kucheza mpira na masuala ya nje ya uwanja watuachie viongozi, tutajua tunafanyaje. Uzuri ni kwamba nusu ya wachezaji wetu wana uzoefu wa michezo ya kimataifa, hasa tunapokuwa ugenini. Hiyo itawajenga hali ya kujiamini na kucheza soka litakalotupa pointi 3, alisema Ali.